Bana, swala kizushi bana, leo niko na Kiredio. Kama unavyofahamu, Redio ni moja kati ya watu ambao kwenye prank mtandaoni za mahusiano yuko vizuri au vipi? Kwa hiyo niko naye na moja kati ya kitu nataka nimuulize kuhusiana na swala kizushi au vipi? Kwanza uko poa?
Niko poa ndugu yangu.
Vizuri kabisa.
Shwari kabisa.
Nakubali. Mbona kama umepoa sana?
Hamna. Yaani hapa nawaza unajua na maadui wengi yani. Naweza napata bodyguard wa bei rahisi.
Nakubali. Bana, mimi na swala kizushi hapa au vipi? Hivi ikitokea kwa unachokifanya, ikitokea umekamatwa na watu wasiojulikana, unadhani kosa lako litakuwa ni nini?
Kosa langu ni kuwaachanisha watu ndugu yangu. Na hao watu mimi nitakuwa yani mimi nikiteka sasa hivi walioniteka na wajua, mimi tayari watakuja kuniua hawa. Kwa sababu nilivyokomalia. Na yani sababu napokea vitisho, unajua napokea vitisho vingi kwenye namba mpya nyingi. Ngoja nikutajie. Nisome hiyo SMS kama ilivyo au hapo utaweka zile tindi. Utaedit eh? Uione kabisa. Tena kama jamaa anaweza pia labda akaja akaiona, unaweza usije nani. Iwe mtu nilimblock. Umeona? Kwanza alikuwa ananipigia nikamwambia please text me. Akaja, we dogo wewe unachokitafuta utakipata. I promise you. Kisasa nitakachokifanya hope itakuwa fundisho kwa wengine. Mimi nikamjibu tu nikamwambia haya. Akaniambia wewe jibu kwa jeuri tu, but hutokaa usahau maisha yako unavyovunja mahusiano yangu. Unataka ni I promise you days are numbered. Hiyo siku hutokaa uamini. So mbwa wewe.
Kwa hiyo mwamba alikuwa kusiri.
Ila mimi sijui na sija kufanya naye challenge na nimeangalia kwenye na release sijawahi kumpigia. Sasa unaanza kwamba watu wanaanza kutumia mbinu za watu namba mpya huenda ni meteors yao.
Ushaenda kituo cha polisi labda kuenda kushtaki, maana mimi ni kosa la jinai mtu kukutishia maisha.
Ah, polisi sijai kwenda. Kwa sababu inategemea sasa mtu atakuja akija kinyoni ngame mwenyewe na zama naye. Anaweza akaja akapigwa yeye. Inategemea niko na nani muda huo. Niko na wanangu au niko na miguu. Kama ni miguu unakimbia unakimbilia polisi.
Okay, poa. Wewe kosa gani jingine unahisi utakuwa limekufanya mpaka watu wamekudaka?
Kosa lingine ndugu yangu ni kuwajibu watu ovyo. Kama mimi mtu akinitafuta sijui wewe umempiga mpenzi wangu, mimi namjibu ovyo kwa kweli. Yaani siwagi mpole. Na wajibu ovyo. Kwa hiyo mnaweza kukuta mtu labda alikuwa hana hasira, kwa nilivyomjibu tu akaona kumbe dogo anafanya upumbavu tena bado ana kiburi, anajibu jeuri. Ah, tutakuja kumuumiza. Kwa hiyo mimi ndo naishi nao. Kwa hiyo yani natafuta sasa hivi bodyguard wa bei rahisi ndugu yangu.
Si ndio?
Nilimuuliza na Don Fumbo Onesmo anafanya kazi kila siku kwani?
Bale, sawa. Una neno la mwisho vipi kuambia watu wasiojulikana?
Watu wasiojulikana wajipange sana kwa sababu yeye anatafuta bodyguard wa bei rahisi, alafu unajua bodyguard ukishampa vyakula fulani hivi anapiga vibaya mno. Wajipange. Yaani mimi kwani mimi ni mjinga kuendelea kufanya hichi ninachokifanya? Sina najua kabisa kuna hatari. Kuna maana kuna namna nishajiandaa. Na kuna namna nyingine nataka nijiseti kimazingira. Natafuta mganga wa bei rahisi.
Bale, swala kizushi. Na Kiredio bana, appreciate sana.